Habari za michezo, sanaa na burudani utazipata kutoka kwetu Kavumu Global TV Online. Kama hujasubscribe, like and comment, basi fanya hivyo kwa sasa. Ni BSK Babucho Simba Kalinga. Machi ya leo ilikuwa ni machi nzuri zaidi au bana, ya ambako 11 Rapide imeendelea na ushindi ya 1-0 au bana, ya na ya FC Espoir au bana, ya inakuwa ni na hivyo. Tumekutana na mchezaji ambaye ameweza kupiga goli lile goli moja la 11 Rapide, yeye ndo ameliaza mtu mkubwa ya basi tunaenda kumhoji kuhusiana na mpira gisi ulianza na gisi ulimalizika au bana, ya inakuwa ni hivyo. Inakuwaje mtu mkubwa?
Kwa walai niseme kwamba shukrani sana kwa wachezaji wote wa timu ya 11 Rapide na kamati kwa ujumla, sababu hii mechi ilikuwa mechi ngumu sana na watu waliongea mengi kabla ya mechi, walisema mengi, walisema kwamba Espoir, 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 waliimba sana, vinginevyo hawakujua kwamba mpira ni kitu kiko tofauti sana, lakini shahidi ameshuhudia mpira wa leo.
Yeah. Ndio. Yeah. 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 Ndio.
Walai mpira ulikuwa mrahisi sana upande wa 11 Rapide.
Yeah.
Tulicheza mpira utofauti na gisi watu walikuwa wanategemea.
Yeah.
Mechi ya leo hata kama watu walikuja na woga upande wa mashabiki wa 11 Rapide, walikuja na woga kulingana na mwenzetu Espoir FC alikuwa shakuwa na pointi 6.
Yeah. Yeah.
Pointi 6 kwa 6. Sisi tulikuwa tuko na pointi 3 kwa 6.
Ndio.
Sasa ndio maana mechi ya leo hatungekubali kuipoteza.
Okay.
Hatungekubali kuipoteza. Na hasa ukijumulisha nilikuja najiamini.
Ah. Okay.
Ndio maana nilifanya haya yote siku ya leo.
Au sio bana.
Yeah.
Kwanza pongezi kwako sana na pia pongezi kwa timu yako ya 11 Rapide.
Shukrani sana. Si.
Ya, okay, vizuri sana. Hapa mwisho wa mechi tumeona kwamba kuna action ambayo imemalizika pale kwa joueur wa 11 Rapide kugusa mpira ya ndani ya nani
Ndio.
ya uwanja wa ya surface ya gardien.
Ndani ya surface. Yeah.
Mashabiki wakakataa, afu pia nani wachezaji pia wakagumuka.
Wakagumuka, vurugu likatokea pale.
Hii labda hii ni na nini labda?
Acha nikuonyeshe uwazi wa mpira.
Yeah.
Mpira una sharti zake na mpira una mambo yake.
Yeah. Ndio.
Sasa unajikuta marefari wa hapa wanafanya vitu ambavyo hawaelewi.
Yeah. Ndio.
Wanafanya vitu par sentiment, wanafanya vitu kwa kushabikia timu fulani.
Ndio.
Kiukweli unaweza kuwa mwamuzi, hawezi kukosa club ambayo utapenda, lakini ile club ukiipenda usiipende mpaka siku ya mechi ambayo imekutwa na mechi ngumu sana, watu watakusoma.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Imetokea hii, imekuwa sasa mechi ya pili kama ya tatu, wako wanatupatia huu refari ambaye ameamua mechi ya leo.
Ndio. Ndio.
Sasa tukio ambalo limepigwa tena leo likaleta vurugu uwanjani ni tukio ambalo tulipata kulipata mechi iliyopita juma iliyopita hapo nyuma.
Ah. Yeah. Okay. Yeah.
Ni hili hili tukio aliwahi kulifanya baadhi ya mechi ya 11 Rapide ikikumbana na Volca, lakini tukaona kama alipeta tukaacha.
Yeah.
Leo sasa ilikuwa kama vurugu tena, yani ni kama
Yeah. Yeah. Ah.
alitafutia adui wetu, yani apate kuona mlango wetu, na ulikuwa uko mbali sana.
Yeah. Okay. Sasa ile kosa alikuwa kosa kweli?
Lile kosa upande wangu, hata upande wa watu ambao wanajua mpira ni nini, ile sio kosa.
Ah. Ah. Yeah. Aligusa lakini.
Aligusa mpira kwa mkono, lakini ukianzia mpira hapa ukaja kucheza mkono, hii haikuwagi faute.
Yeah. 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 Sasa ameamua. Wewe unapinga aje?
Ameamua sababu ya ule ushabiki wa timu.
Yeah.
Aliona timu yake inaenda kulala na dakika zilikuwa za mwisho, zilikuwa zimeisha.
Oh. Okay. Basi yeye ndio mwamuzi wa mwisho. Yeye ndio mwamuzi.
Na ndio mwamuzi wa mwisho kulingana na makosa ambayo amezidi kuifanyia timu ya 11 Rapide, imefanya mashabiki kulalamika na wachezaji kutokukubali yale makosa.
Eh. Yeah. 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 Sasa nyinyi hamkukubali. Haoni kama mnaletea labda timu yenu nani? Shida hapo mbele.
Liwalo na liwe, liwalo na liwe, sababu kwenye mpira so hapa tu, hata Ulaya tunakuwa tunayaona.
Yeah. Ah. Yeah. Okay.
Hata Ulaya tunakuwa tunayaona, so hapa Afrika tu.
Yeah. Yeah. Lakini mpira wenu wa leo mmecheza vizuri sana na mmenifurahisha sana. Yaani mmekuja kabisa, mmejipanga kivyovyote vile. Labda ile ilitokana na nini labda?
Nashukuru sana ndugu yangu. Ile ilitokana ni uzoefu wa tizi na timu kujua kwamba nimeenda kukabiliana na nani.
Yeah. Ndio.
Tulijua tutakumbana na nani na tulijua tutajipanga kivipi na tutafanya tizi kivipi ili tukabiliane na huyu adui wetu.
Ndio. Yeah. Ndio. Okay.
Na ndio maana mpira wa leo tulitandika, tulitulia, tulicheza kama vile tunatakiwa kucheza.
Ah. Mmekuwa kwani vipi? Kwani nyewe mliamini kama mtafanya hivi lakini?
Upande wa wachezaji tulikuja tunajiamini, sababu Timu ambayo tulikabiliana nayo ni timu ambayo inaogopa sana timu kama sisi 11 Rapide.
Yeah. Yeah. Hapo nyuma hapo mliwahi kutandikwa sana 4-3 na yenyewe.
Ndio kama alitutandika, kuna baadhi ya wachezaji wa timu walikuwa hawapo.
Yeah.
Mfano mimi sikukuwepo kwenye ile mechi ambayo ilipitaga.
Okay. Ndio.
Afu kina Swadi, kuna baadhi ya wachezaji wengi tu kama wachezaji wa 4 5, tena wale ambao wanatakiwa kuanza mechi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Na ndio maana hii mechi tulikuja tunajieneza, vikosi vyote vilikuwa vipo, na mwenzetu hawezi kucheza mechi bila kuwazima hasa pembeni, na ndio maana tulikutana tunamtia kwenye viganja vyetu.
Hakuwepo. Yeah. Ndani. Yeah. Unadhani labda hizi changamoto ambazo zinakuwa zinatokea nyingi nyingi sana, sijui marefari kwa upande wa timu fulani, mara sijui watu kukataa penalty, labda hii inatokana na nini labda hii?
Hii tunaweza tukasema kwamba ni upande wa mtu binafsi, sio marefa wote, ni upande wa mtu binafsi na kulingana na mechi alikutana nayo.
Yeah. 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 Yeah.
Tufikirie wala tujiulize, ingelikuwa ni Bravo ama ni Small Star amekumbana na Jazz, huyu mwamuzi wa leo ambaye alikuwa kati, je, ingelikuwa ni FC Jazz ndio ilipata lile kosa, kweli wangetoa ile penalti, wangeicheza ama angewaamuru wachezaji waendelee kucheza?
Yeah. Ndiyo. Yeah. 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 Sasa unaona kama vile inatokana na nini labda tuseme?
Wanahitaji mafunzo sana.
Yeah.
Mimi nawaambia waende wafanye mafunzo sana, zaidi ya mafunzo kwa upande wa marefari.
Kwa upande wa marefari.
Wafanye mafunzo sana, waelewe mpira ni nini, wajue lipi kosa na lipi ambalo hawezi kuamua kuwa kosa.
Yeah, nakumbuka kwenye mechi ya hapa ya Maroc na Senegal.
Senegal
Sio mwamuzi alikubali kosa akachapa penalty kwa upande wa Maroc. Ni kweli kama wachezaji wa Senegal waligumuka wakaingia mpaka hadi sasa unaona wakaona kama vile nani Mane ya Sadio Mane akaona kama hapana, ule ni ujinga, akarudisha mjia kama na hizo.
wa Senegal hadi uwanjani. Safi
Kwa nini sasa na labda hamwezi mkajifunzia kwenye hilo jambo?
safi. Acha nikuoneshe.
Yeah.
Ulaya wao wana vitu ambavyo vinaitwa VAR, vyuma vya kucheki kosa ambalo lishachezeka wakalirudisha nyuma, kila mtu akaliona.
Yeah. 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 Yeah.
Hasa kwenye TV tunakuwa tunaliona lile kosa, yani action ambayo ilichezeka pale na wanaizoom mu mitandao yao wala pale kwenye vyombo vyao tunapata kuliona lile kosa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa sisi hapa hatuna vile vyombo, ingawaje kama vile vyombo vingekuwa hapa ile penalty isingekuwa penalty.
Yeah. Yeah. Ukikumbuka pia kwenye ile mechi wao waliview wakaona haikuwa penalty kabisa ya halali, lakini wakati ya ila huwa walikubaliana na matokeo.
Baada ya kufanya lile tukio, mwamuzi walimwamuria nini?
Yeah.
Walimwambia mwamuzi kwamba ni mtu ambaye alikuwa ashanunuliwa na pesa ambazo alinunuliwa zimeandikwa kwenye kichwa chake mtandaoni.
Sasa kwa nini sasa hivi pia msikubaliane na ile jambo, labda mngeachana labda ile penalty, sababu mwamuzi alikuwa ameshaamua tayari. Kwa nini mngeacha hivyo kuona?
Kama mwamuzi wetu alikuwa amesha kuamua, nimekwambia kwamba mwanzo hapo so mara yake ya kwanza, ni zaidi na zaidi.
Kwanza, okay.
Na yule kama ambaye alifanya ile mechi ya Senegal na baadhi ya Senegal Maroc, ni vitu ambavyo vilitokea kiukweli.
Yeah.
Na Sadio Mane ni mchezaji mkubwa, anacheza na wazungu, na ile mechi ilikuwa ni kama mechi ya Afrika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni vitu vingi ashaona, ndio maana alifanya vile, aliona kwamba yeye ni kawaida.
Yeah.
Na sisi hapa pression ya joueur ni kitu ambacho kiko tofauti sana.
Yeah. Yeah. Okay.
Mchezaji ukimfanyia kosa mara moja, ukimfanyia kosa mara mbili, ni mtu anakuwa kama, yani ni kama mwanajeshi.
Yeah. Yeah, okay.
Kile ambacho kinakuja kwenye kichwa chake lazima akifanye.
Okay. Basi neno moja kwa marefari hapo kwa yetu, neno moja pia kwa mashabiki na neno moja pia kwa timu yako ya 11 Rapide au bana, ya inakuwa ni hivyo.
Yeah. Acha niwaambie mashabiki zangu na mashabiki wote wa timu ya 11 Rapide wajiamini, na siku zote zile wakisikia 11 Rapide ipo uwanjani, hata iwe ni timu ambayo imetoka mdivizio ya kwanza hapa Burundi, waje kucheki na kushuhudia mpira.
Yeah. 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 Yeah.
Na ni si sana kamati izidi kufanya kazi kama iliyoifanya, na wachezaji wazidi kujiamini na kupiga tizi, ndio uchezaji ule wote.
Okay. Au sio? Ya, inakuwa ni hivyo.
Shukrani sana.
Ya, inakuwa ni hivyo ndugu mtazamaji wa Kavumu Global TV Online. Ba, tulikuwa na Joel hapa wa 11 Rapide ambaye amefanya vizuri kabisa, na kwenye mechi hii tunasema kama yeye ndo alikuwa on the match. Inakuwa ni hivyo. Basi kama kawaida endelea kutufuatilia. Ya, mimi ni BSK Babu Chisimba Kalenga from Kavumu Global TV Online. Ciao.